Viongozi wanaomuunga mkono Rais William Ruto na aliyekuwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga wameendelea kutetea ushirikiano wa kikazi kunradhi, uliotiwa saini hivi majuzi kati ya viongozi hao wawili, huku akimsuta naibu rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua kwa kile wanachokitaja kama kueneza siasa za ukabila na migawanyiko. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Steve Keteri ni kwamba viongozi waliokuwa wakizungumza katika hafla ya kanisa walitetea mipango mbalimbali ya serikali huku wakitaka kanisa kuliunga mkono serikali.
Viongozi hao walijumuika na waumini katika mchango iliyoleta pamoja zaidi ya makanisa 26 katika wadi ya Kiplombe viungani mwa jiji la Eldoret. Ni hapa ambapo viongozi hao walimtupia vijembe Gachagua wakimlaumu kwa kueneza siasa za migawanyiko.
Kuna viongozi ambao wanaamini ukabila, wale ambao wanatuelezea mambo ya shares, lakini kuna mtoto wenyu William Samoei Ruto ambaye anaunganisha makabila yote.
Aidha, viongozi hao walimsifia Rais Ruto na hasimu wake wa kisiasa Raila Odinga kwa kuweka kando tofauti yao na kushirikiana kuleta utangamano humu nchini, huku wakimtaka rais kuwashirikisha viongozi zaidi katika serikali.
Tutamsupport you William Ruto na Raila Odinga, tuue ukabila hapa Kenya. Kila mtu apate nafasi ya kuwa mtu kamili katika taifa hili la Kenya.
Hata huko mlima ambaye huyu anataka kuwatenga William Ruto, na sisi tunapenda watu wa mlima, na sisi tutaenda huko tufanye kazi na wao.
Ningetaka nikuombe Rais, let us bring all leaders into one fold so that this nation can work together as one.
Vile vile walipigia debe miradi mbalimbali ya serikali.
Iwe ni haki yetu tupatiwe mambo ya SHA ili mambo ya matibabu iwe rahisi kwa mwananchi wa kawaida.
Viongozi hao pia walitetea michango inayotolewa kanisani na wanasiasa, wakisema ni kwa ajili ya kuendeleza Injili.
But we all need one another. The church needs the politicians. The politicians need the teachers. The teachers need the church so that we can have a complete human being among ourselves.
Steve Keter, NTV, Eldoret.